Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo wananchi wanaoishi katika hifadhi ya Ngorongoro inayopatikana katika wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha wameandamana kupinga kitendo cha baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiwashawishi kutokuhama katika maeneo hayo. Wakizungumza mara baada ya kufanya maandamano hayo kushinikiza serikali kuwahamisha katika maeneo hayo, viongozi wa mila wananchi wameiomba serikali kuweza kuharakisha mchakato wa kuwahamisha wananchi hao ili waweze kuondokana na changamoto mbalimbali ikiwemo za uvamizi wa wanyama katika eneo hilo.
Majina anaitwa Petro Tenges, ni mzaliwa wa kijiji cha Kapenjiro, kata ya Nairobi, ni Laigwanani wa mila. Na nashukuru sana serikali kwa wazo la kutuhamisha kupeleka Msomera, tena kwa hiari yetu wenyewe. Mimi nimetembea juzi, nimeenda mpaka Msomera, nimeona mazingira ya Msomera, nimeona maendeleo iliyoko Msomera, nimeona kila kitu. Msomera ambapo watu wengi walikuwa wanachafua, wanaharibu, wanasema kuna mabaya mengi kule Msomera. Lakini nimeenda kushuhudia mwenyewe uzuri ulioko Msomera. Wale ni wapotoshaji kabisa, hawasemi ukweli na wanawanyima watu kupata faida zilizoandaliwa na serikali kwa ajili yao kule Msomera. Kule watu wanaendesha magari, wanaendesha pikipiki, wanalima mashamba mazao ya kila aina. Tumeona hata migomba yanaoteshwa kule. Jambo ambalo ni shangao sana kuona mgomba unaoteshwa na unamea na unaendelea kukua. Jambo ambalo walikuwa wanasema wanaosema kwamba wamewapeleka nyikani, sehemu ya kame, haina msaada wa aina yoyote, haina maji. Na mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa macho yangu. Msomera kuna maendeleo ya kila aina, iwe ni mifugo, iwe ni binadamu, iwe ni nini, kila aina. Kwa hiyo nawahakikishia Watanzania wote kwa ujumla na wana Ngorongoro wengine ambao hawajawahi kufika kule Msomera kwamba Msomera ni kuzuri, unafaa kwa kilimo, unafaa kwa ufugaji, unafaa kwa maisha ya kila aina unaotaka wewe. Kwa hiyo msiwasikilize wale wanaowapotosha. Tuamue kwa pamoja, tuondoke, tuachane na tabu na shida mbalimbali yaliyoko katika mazingira haya tunayong'ang'ania hapa Ngorongoro, ambao wengine wanaotupotosha wanasema tuishi tu si kwetu, si kwetu, wakati tunateseka, hatuna maendeleo aina yoyote. Tunaishi kwa mtu, tunaishi kwa amri, kwa kufuata sheria ambaye huwezi kujiamulia jambo lolote lile. Kwa hiyo mimi nashukuru serikali, nashukuru na natoa kabisa rai kwa wanangorongoro wote, tuhame tuende Msomera. Msomera ni pazuri kabisa. Kwa mabango mlioona, tunaonyesha, tumependa kuandika mabango haya ili tuonyeshe dunia, tuonyeshe viongozi wetu wakuu wa nchi, tuonyeshe viongozi wa serikali na wa kimila, tuonyeshe watu wote watakaotuona katika mitandao zote za kijamii kwamba sisi tumekubali, tumeamua kuhama, na ndio maana tunatangaza, tumeonyesha kwenye mabango ili wajue kwamba wale wanaotupotosha waache kutupotosha. Asanteni.
Na ni Laigwanani wa mila,
Naitoki sii aaku orbalosi te Kapenjiro ake.
na pia aliwahi kuhudumu kama balozi.
Najo nanu ajoki Mama Samia ashe,
Anasema yeye kama yeye kwa niaba ya Wanakapenjiro anamshukuru Mama Samia
inoto muundombinu,
kwa sababu amepata ari hii,
inoto muundombinu wa kutoa sisi hapa kwenye shida.
kwa kupata wazo hili la kututoa sisi katika hii shida.
Najo naa ashe naleng, maata nkumok naleng, kake ajo ore nana inoto neeku tenebo o serikali enye.
Anasema hilo awafikishie Mama Samia.
Kijoki naa ashe peenyok aitau yiok tesiokinoto pekipuo aiteru olari ng'ejuk mpya kiikakino tinaalo.
Anasema tunamuomba atutoe ili tukaanze mwaka huu unapoanza, tukaanze na maisha mapya na sisi kule Msomera. Huo ni mwaka wa neema kwetu.
Pekipuo naa aaku jeshi lenyena.
Anasema ili tukamwakilishe kama wanajeshi wake.